Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana na niwashukuru sana na ninawapongeza pia kwa kuja. Mimi naitwa H Baba au Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mwanza unene na Lensu Kuma geke, mtoto wa Mwanza Msukuma ndio mimi. Mtu kwao. Usikatae kwetu Mwanza na papenda Mwanza, ndio maana na present nyumbani nilikotoka. Wasanii wachache washindwa kusema walikotoka. Kwanza niwashukuru sana kabisa kabisa ndugu zangu kwa kile walichokifanya. Unajua ubalozi ni kitu ambacho watu wengi wanakililia kila siku. Huu ni mwendelezo, sio mwanzo, sababu kuna mwanzo na mwendelezo. Huu ni mwendelezo kwa sababu ndugu zangu wamenichagua mimi, kwa sababu pia hata wao sio kunichagua tu, pia wana vitu vizuri. Nyewe mmeingia dukani, mmeona duka ni jipya, lakini viatu vilivyopo hapo huwezi kuvikuta duka lolote. Huo ndio ukweli. Utazunguka maduka yote huwezi kukutana na hii miguu, huwezi kukutana nayo. Na hii miguu ili uone vizuri sasa hivi inabidi umwangalie H Baba, afu na ufike hapa dukani kwetu Kariakoo hapa. Usiulize wapi? Waambie Royalty.
Tunapatikana Kariakoo, Kongo na Narung'ombe. Mtu yote ukimuuliza mwenyeji Royalty Shoes Store atakuonyesha maduka yetu yote. Karibuni sana.
Mimi siongei sana. Leo siongei sana. Ubalozi huu kwangu mimi ni faraja kwa sababu ada za watoto zimekaribia na namshukuru Mungu. Na nataka niwaambie nyumba yangu nyingine imekwisha Mwanza kwa sababu ya kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Msanii kuwa mkweli, usiwe muongo. Naambiaga kila siku. Na nyinyi mlioko kwenye mitandao kazi yenu kutukana watu, mwe mnaangalia. Tukaneni machawa wenu. Nishagawaambia hii ni namba nyingine. H baba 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 baba. Mimi ni mkweli, nasimama na ukweli wangu na nitaendelea kusimama na ukweli wangu, ndio umeniweka hapa. Bila ukweli wangu huyu bwana tusingeonana naye, wala huyu bwana tusingeonana naye, wala hili duka lisingenifuata. Nimesimama kwenye msimamo na wao wamenifuata kwa sababu wana vitu special ambavyo Watanzania wanatakiwa wajue na H Baba anatakiwa represent kwa Watanzania wote wajue. Duka ni moja tu lenye vitu hatari, vitu adimu. Royalty Shoes. Sasa wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda kuibiwa? Unataka kwenda, unajua hiki kiatu hiki hata usipovaa socks akinuki. Usikie harufu. Kuna viatu vya ndugu zetu siku hiyo tukinunua usipovaa socks shughuli utaiona. Sasa mimi kwa leo nataka niwaachie waandishi wa habari mniulize nyinyi. Uhuru ni wenu, uwanja ni wenu. Mimi ni balozi tayari na milioni 15 hapa tayari, Jumatatu nachukua hapa na sema na watoto wengi 13 nikizigawanya hizi kweli hela. Bana, haya mimi nikaribishe maswali kwenu, anayetaka kuniuliza niulize, be free. H Baba niko hapa kwa ajili yenu, bila nyinyi hakuna H Baba. Nyinyi ndio H Baba, ndugu zangu waandishi wa habari. Haya, nakaribisha maswali.
Naomba mimi nianze. Pongezi kwanza kwa kupata dili mara ya pili.
Nakushukuru sana. Alhamdulillah.
H Baba, kabla hajapokea mkataba wa kuwa brand ambassador wa hili duka, ni kipi alikiangalia?
Kwanza kikubwa ni kwamba hawa hawapo Tanzania tu, wapo nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka kuishika Afrika nzima. Huwezi kufanisha na mtu ambaye anapambana na duka moja au maduka mawili hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tusibanane sehemu moja. Kama wewe mkubwa basi toka nje watu wakujue. Kwa hiyo ukubwa wao ndio umesababisha H Baba yuko hapa. Wengine wote bado wadogo. Sababu kama wewe uko hapa hujatoka hata Kenya, hata Uganda, Zimbabwe, Malawi, South Africa wakujui bado. Hawa ni wakubwa sasa. Unapozungumzia wakubwa hapa ndio kwenye ukubwa.
H Baba, juzi Diamond ameelekea Uingereza almost kama siku ya 5 sasa hivi 6, amemaliza wiki. Lakini pia
Wewe ukuniona? Mimi ukuniona?
Harmonize pia alienda Uingereza juzi tu na alikuwa na show kule, lakini recently hatujaona clips za videos za show.
Mama yangu.
Kuna comments pia nimekutana nazo wanadai kwamba hakwenda kufanya show. Nikasema nikutana na H kidogo tuweze kuliweka sawa hilo. Umezipata hizi?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Mwanamuziki mkubwa Tanzania ni mmoja tu, Diamond Platnumz Simba, na mpinzani wake ni mmoja tu. Yeo. Basi. Wengine wote ni kama mimi tu. Kwa kusafiri kwenda UK hiyo hizo mbwembwe tu. Unaenda kufanya nini? Huwezi kushindana na Simba, Simba mkubwa. Huo ndio ukweli. Kushindana na Simba ni kazi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mdogo wangu anajitahidi sana, lakini kujitahidi kwake kote itafikia hatua atarudi WCB mwenyewe. Atarudi kwa Simba Dangote Platinum Diamond. Atarudi mwenyewe. Nataka niwaambie atarudi mwenyewe. Moja sababu za kuambia atarudi mwenyewe ni kitu kimoja. Niliwaambia mara kwanza nilikuwa nalalamika. Nilalamika sana. Sasa hivi niangalieni hata nilivyo. Silalamiki tena.
Mtu akiwa na njaa utajua, akishiba kashiba. Kupitia Wasafi Bet nimeshiba. Kupitia Royalty Shoes nimeshiba, ndugu zangu, nimeshiba. Sasa kama na mzigo hapa, nitapiga kelele? Tuongee ukweli. Sasa ndugu yangu, nataka niseme kitu kimoja. Na hamtaamini nitakachokiongea hapa. Nawaambieni kabisa hamtaamini ninachokiongea hapa. Tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sijui labda sio mimi. Kuanzia sasa tukimaliza wiki mbili hajafukuza wasanii wake, sio H Baba. Na sababu za kufukuza watu ni nini? Hakuna kitu ambacho niliwaambia, kamwaga mboga mimi namwaga ugali. Hakuna kitu ambacho kakosea kama kuwakosea kaka zake. Mimi nisikitika sana kuona Q Chief kakaangu ameondoka, niliumia sana na nikasikitika sana. Kiukweli Q Chief ni kaka mkubwa ambaye ana respect kwa watu wote, hata sisi wadogo zake anatuheshimu sana. Na nikasikitika pia kuona Country Boy anaondoka. Unajua watu washindwa kuelewa, wanatoa sifa ambazo hazipo. Watu wanakuambia mdogo wako ni mkubwa sana. Kule alikotoka alikuwa na jina lingine na sasa hivi ana jina lake lingine. Hilo jina sisi ndo tulianza nalo. Nyinyi mnamuita mwanajeshi, sisi ndo tumeanza naye pale sasa kwenye mwanajeshi. Sasa kama umeanza na watu kwenye mwanajeshi, kama ulikuwa huna na uliishi na sisi vizuri, huna kweli tuliishi kwa shida, hakipo tulilala na njaa, kimepatikana kikubwa, gawia na wenzio. Sasa leo hizi njaa zilizopo kule ndio tatizo. Hao vijana wataondoka tu, na wapa wiki mbili wataondoka tu. Njaa ni kubwa. Narudia kuambia kitu. Nyama joga mimi wanaongea ukweli tu. Njaa itawaondoa wale vijana. Na nadhani hapa tunavyozungumza labda kama atabakiza msanii mmoja tu. Lakini nahisi kabisa wasanii wale wataondoka, na yeye ndiye anaenda kuvunja mkataba, sio wasanii, yeye. Sasa tunataka kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi ulalamishi ulikuwa ni mwingi sana kwamba mimi nimeonewa, nimefanya hivi, nimeonewa. Sasa tuje kwenye pointi moja. Kama wewe ulionewa, mkataba wako msanii akivunja alipe bilioni 1. Na wapa sasa za ndani. Msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1, 1B. Huyo huyo alisema anaonewa, huyo huyo alisema alikuwa anadhulumiwa. Mkataba wake unasema msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Naonaga wengi mnaenda kumshambulia Diamond, lakini amkagui mikataba ya wasanii wengine. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli, msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika, wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu. Mimi nataka niwaambie hicho kitu sio kizuri. Ukilalamika basi na wewe onyesha wema kwa wenzio, onyesha mafanikio kwa wenzio. Mimi sioni wale madogo kama wanasogea. Sijamuona hata mmoja. Hivi nani anasogea pale? Ni nani? Ni nani amesogea pale? Tuongee ukweli, nani kasogea? Sasa kama mtu hajasogea ni kosa. Tuongee ukweli. Tuachane na hivi vitu jamani. Wasanii wana shida, wana tabu, wana matatizo. Msanii anaendesha gari lakini gari sio la kwake, gari la kampuni. Huo sio unyanyasaji? Nyie mnasema H Baba anamchukia, mimi simchukii, ni mdogo wangu. Niliondoka kwa sababu sikupata cha kwangu, lakini sio kwa kumchukia, simchukii. Ila ukweli tuongee ukweli. Mimi huwa ni mkweli. Na nishagawaambia hata huku Diamond akikosea nasema. Sasa mdogo wetu anakosea sasa hivi. Kwa nini nisizungumze? Issue sio kumlipa H Baba, haipo tena. Issue kwa nini wasanii wako wana njaa? Kwa nini wewe ushibe afu wasanii wako wana njaa? Ukikutana na wale wasanii utaonea huruma maskini ya Mungu kama sio wasanii. Hivi tuongee tu ukweli jamani. Wewe mbona mmekuja na gari gani pale? Sijakodisha, ni gari yangu.
Unakuja na gari gani?
Ni gari ya kawaida tu. Nimekuja na gari inaitwa boda boda. Lakini nimefika hapa vizuri kwa sababu gani?
Naheshimu maisha yangu. Simdharau mtu. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui. Tuliishi na mwanajeshi kipindi ambacho hakuwa na fedha. Wote mnajua H Baba alijitoa kufa na kupona. Yaani badala yeye aanze kufa nilikuwa nianze kufa mimi, sio yeye. Ogopa kitu kinaitwa dharau. Simdharau mwanadamu baada ya kupata pesa, ndugu yangu. Ndio maana Waswahili wanakuambia pata pesa tujue tabia yako.
Lakini Harmonize anadai kwamba bora marafiki ambao wanakuwa nao wakati wa dhiki kuliko wale ambao wanakuja wakati ashapata pesa.
Sasa wote alionao wote wamekuja kipindi ambacho yeye ana fedha. Huyo mke wake alikuwepo? Mbona kamnunulia magari? Hivi nyinyi mjiulizi, mnapigwa kila siku kama watoto wadogo? Alikuwepo? Magari yametokana na nani? Sisi wapiga kelele. Unatuona sisi wajinga ndio tumesababisha magari yamekuja, watu wamepewa magari, wajinga. Loika gombana chawa wake, kelele zimeanza kuwa nyingi. Ana mention na watu wengine. Mimi sio chawa mdogo wangu. Nataka nimwambie mimi sio chawa. First time unataka kwenda kukutana na Diamond, mimi ndio nilikupa nauli ya kwenda kukutana na Diamond. Mimi ndio nimetoa hela. Kwa hiyo mimi singekupa hela, wewe usingekutana na Diamond. Ungemuona wapi? Na baada ya hapo mimi niliishi katika mazingira ambayo hakuwahi kunipa fedha. Ndio maana nikaja kusema jamani, ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kupitia wimbo niliofanya mimi na kazi yangu na jasho langu mwenyewe, huwezi kudhulumu jasho langu. Na madhara ya jasho kimwachia Mungu mtaona wenyewe pale, haimalizi wiki mbili watasambaratika wenyewe. Sina kwambia hilo ni jasho liheshimike, heshimu jasho. Kama ulisha kuona ndugu yako kadhulumiwa ndio utaelewa, baba yako kadhulumiwa ndio utaelewa. Ukiwa hujawahi kuona ndugu yako kadhulumiwa huwezi kuelewa chochote. Dhuluma ni mbaya. Dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama.
Hechi, kati ya Konde Gang na Harmonize na wale wafuasi wote wa Konde Gang, nani ambaye uko naye tofauti?
Yeah. Mimi sina tofauti na mtu. Mimi ni hela zangu tu, mimi na watoto na familia.
Katika timu nzima ya Konde Gang, una namba ya nani katika simu yako?
Namba sina namba hata mtu mmoja sasa hivi.
Msanii mmoja wapo wa Konde Gang.
Na hapana, mimi niko WCB chama wana.
Kwa nini wakati mwanzoni mlikuwa mnaongea pamoja fresh?
Nina namba za wasanii wote WCB.